Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mamake na Latifa. Tunapiga naye story kidogo. Mama yetu hapa baada ya kusikia kwamba Juma anataka akimbilie kijijini na anamkimbia Khadija. Mama, kwanza habari ya leo.
Salama.
Vipi bwana hali yako?
Ah, safi.
Mwanao bwana, kumbe inatakiwa mpaka akimbie. Tumesikia bwana inatakiwa akimbie mji sasa.
Kiukweli yani Juma kwanza mimi mwenyewe kwanza akanishangaza. Hivi kweli adui yako kweli unamkimbia? Hujui kama unampa kichwa? Mimi kwanza sikujua kama unamkimbia wewe binadamu. Kale kajini kadogo kadogo. Laiti ndo kama toka mwanzo ningejua. Hayo mawazo yao mimi naona wangeabadilisha. Na sasa hivi uamuzi niloutoa, hapa hang'oki mtu. Hamna mtu kwenda Morogoro, hamna mtu kwenda wapi. Kwa sababu Khadija mnavomkimbia ndo wanampa kichwa. Mnamkimbiaje adui nyinyi? Adui akimbilike. Kwa sababu ninavyomjua akili za Khadija alivyokuwa na akili za Khadija huyo, anaweza akapanda gari akafuata huko Morogoro. Kwa sababu Khadija akili zake yule ashindwi. Yaani ile toto kama jinamizi ashindwi. Sasa adui hutakiwi kumkimbia, hapa hapa mpambane naye. Mnamkimbia ili iweje? Kama Salama, mimi naomba nikwambie Salama, wewe unamkimbiaje mwanamke mwenzio? Yaani kabisa uzalendo kabisa ukakushinda eti unamkimbia Khadija. Pambania ndoa yako, pambana na mume wako, mjue nini hatima yenu, sio kumkimbia adui. Adui akimbiliki. Yaani hapa sasa hivi panga mikakati ni jinsi gani ya kumkabili Khadija. Hapa ang'oki mtu. Khadija yule tutapambana naye hatua moja mpaka nyingine, mpaka kieleweke.
Wao walisema wanataka waende kulima eti.
Na mimi swala la kulima nikamwambia sasa hivi kwanza jua mnavyoliona kali, sio daa tu mpaka mikoani. Zoezi kwanza la kulima waliache. Mwakani baba yao akienda kule kufuatilia mashamba, Juma ataondoka na babake, hata huyu Salama atabakia hapa hapa.
Walisema wao wanataka wapate uhuru kwanza kutoka kwa huyu mkoloni Khadija.
Ah. Huo ni upumbavu. Unamkimbiaje Khadija? Yaani kabisa utoke hapa maisha yako uyaache, uache familia yako. Habari ya mjini mjini, wewe ndio kaka kijijini na usana na nini? Eti kisa tu unamkimbia aliyokuwa mtalaka wako. Wewe mwanamke ushamwambia hakutaki, umtaki. Yeye anang'ang'ania, achana naye, fanya maisha yako na mke wako. Sema Juma mimi na akili yake. Yaani yule mtoto ni bolizozo, sijui kazaliwa na nani. Mtoto la kiume limepooza kama mia. Hawezi hata kuongea. Mwisho wa siku Khadija anaweza kata akamtia mabao Juma. Kwa sababu kapooza, si kazaliwa na nani huyu mtoto? Hachangamki hata kama te asubuhi. Yaani kapooza Juma, domo zito. Na ndio maana wanawake wanampanda huyu.
Basi ndo mama yake.
Ah, yani ni kela. Sijui ule msukula uchukuliwa haujatoka kichwani mwake, mirogo bado namzunguka kwenye akili yake. Mimi hata simuelewi. Kweli wewe mwanaume kabisa useme eti mimi mama naenda kijijini namkimbia Khadija, una haya? Yaani kiukweli nilivyosikia nimechoka. Kwamba eti kumbe anataka kuondoka. Mimi ameniaga enda kulima. Kumbe anataka aondoke hapo amkimbia Khadija. Khadija anakimbilika. Jini lile. Tupambane nalo hapa hapa tujue nini hatima yake. Oh, mkimbie mwanamke mwenzako kweli Salama? Eh? Mbona unataka kujizalilisha kabisa? Wewe unavyofikiri Khadija kishajua umemkimbia, sasa jua unamuogopa. Ina maana umeshindwa vita. Maanake mpaka umeamua kukimbia ina maana ushashindwa vita. Umeshaweka mikono juu. Pambania ndoa yako. Sasa hivi duniani hapa wanawake sasa hivi tuchulibika, hakuna kuachwa. Yaani kuachwa sasa hivi umetaka mwenyewe. Pambania ndoa yako mwanzo mwisho. Yaani za safari hii akija hata kibondo unamfungia ndani tunamkumuta yule aende polisi. Tutamlipa tu.
Labda ndo anachoogopa hicho, hataki ugomvi. Unajua Salama mwenyewe alivyo mpole mpole vile, na wamekutana na Juma mwenyewe ndo vile vile mpole mpole.
Sasa unapokuwa mpole mpole mwisho wa siku ule pale anakunawa, anakufanya bangusilo. Hapana, yeye ameshaachika kwenye ndoa yake. Anachong'ang'ania kitu gani? Usichompa uhuru mwenzao akatulia naye akala raha zake. Unaambia kutesa kwa zamu. Mwache mwenzio sasa hivi ale pension yake, wewe imesha kushinda, mume kasha kushinda, na wewe mwenyewe ndio umetaka kuachwa kwa hizo tikeli zako za mirogo na uchawi wako usiokuwa na akili. Unaona? Sasa leo mwenzio kakaa kaangalia sehemu nzuri ya kubadilisha maisha yake, kampata mtu ambaye anaendelea naye vizuri, wewe tena hapo hapo unataka kumpa nafasi. We mtoto wewe. Hata mama yako akisikia habari hizo, si unamjua Mama Salama mamako? Akisikia kama hujazaliwa na Mama Salama, kiukweli ninavyomjua mimi yule dada, leo kamkimbia mwanamke mwenzio kweli. Pambania ndoa yako, ile ni vita yako, hakikisha unaishinda. Khadija kitu gani bwana, mwisho wa siku atasalenda. Kama uchawi na wenyewe tutaloga vile vile.
Labda sasa kwa kama wewe ni mwanamke upo kwenye ndoa, ndoa ndio unajua umeingilia, lakini watu walikuwa wameshaachana. Alafu yule mwanamke mwingine anakuja anakuwa anasumbua, inatakiwa ufanyeje sasa? Inakuwa usumbufu mwingi sana kama naupata Salama sasa.
Yule sasa unatakiwa kumkabili kwa sababu wewe pale sasa hivi si ndo mwenye haki. Yeye sasa hivi kashakuwa ahawala. Unajua mwisho wa siku yeye si ndo alishaimiliki ile ndoa yake, ameshaondoka. Wewe uko ndani ya nyumba unatamba kwa kitu chochote. Kwa sababu anaweza akaja kwako, sana kuletea vitimbi, unamchukua hata kumkunyuga unambutua tu.
Sema mwizi.
Mwizi sikakufuata ndani kwako. Wewe Khadija anakufuata mpaka ndani kwako kweli. Mbule mkanyage, akifika hospitali anaulizwa umepigwa umegongwa na treni. Unamharibu vibaya vibaya na ile rangi yake. Kwani kitu gani bwana? Kwa sababu anatafutaga chokochoko. Na mimi ndio maana kila siku nakupa moyo, mwanangu, pambania ndoa yako. Huyu Khadija mwisho wa siku atakuvuruga. Na anapofanya hivi Khadija achoke, anachotaka mkatishe mwenzie tamaa. Na ndio maana kila siku anajifanya yeye chizi mapenzi, anajifanya yeye mwendawazimu, asoeleweka. Anavyokuja vile sasa huyu hapa naye anaingiwa na ile roho ya hofu. Unaona? Sasa hivi Khadija akashafanya hapa kwangu tikeli yake mtoto. Sasa huyu mtoto mimi mwakani nampeleka boarding shule. Sasa tuone kitakachomleta hapa kitu gani? Akija hapa na yake tunamfungia ndani, tunamchapa huyu. Maana yake bwana, asikwambie mtu kufuga nywele kupenda. Salama kufuga nywele kupenda. Kwa hiyo huyu Khadija kumfuga huyu unataka mwenyewe. Yaani ikiwezekana unampiga jini hata 300,000. Ndo anakoendea huyu. Unampiga jini hata 300,000. Mchezo umeisha. Chali basi. Maana si wanataka uchawi, inabidi sasa na sisi tuende style hiyo za uchawi. Piga jini lake la 300,000, anakaa chini tuli. Amna cha Khadija, amna cha nini.
Kwa Khadija haya matendo anayofanya si anaonyesha kwamba alimpenda sana mume wake.
Kampenda bwana, kampenda, kampenda nini yule? Hajampenda lolote. Angekuwa anampenda angekuwa anamloga. Mapenzi gani ya kulogana ukasema unampenda mtu? Ukamweka mwenzako msukule, kuna mapenzi tena hapo? Yaani yule dada ni ana mapenzi. Mimi nahisi kwa Juma kuna kitu chao kipo pale. Kuna something pale. Kwa sababu gani? Mwanamke gani wewe husoona wanaume wote chini ya jua wamemng'ang'ania tu Juma? Juma ana nini? Kwa huyu Khadija na mama yake, nahisi kuna kitu chao wamekiweka pale, au Juma ana manufaa nao. Na ndio maana wanamng'ang'ania. We mtu gani? Maana yake mwisho wa siku mpaka huu nimekuwa kama wimbo wa taifa. Khadija Juma, Khadija Juma, Khadija Juma. Kuna maslahi naye. Sasa haya maslahi nayo mlioyaweka kwa Juma. Sasa hivi sasa ndo kama utajiri, sasa hivi mtafilisika, Juma arudi kwenu. Labda ndio nimekufa. Sasa hivi tutapambana hatua kwa hatua. Yaani door to door sasa hivi. Mkiingia mlango huu mimi napita huu. Mpaka nimeshachoka. Familia ya milogo kila siku. Huyo mwingine sikapotelea wapi? Yaani hatari juu ya hatari kwenye hii familia. Yaani hatari. Haki ya Mungu. Wenzako wanazaa. Mimi nimezalishwa. Haki ya Mungu.
Okay, Khadija sasa hivi na mamake ni kama watu ambao ni kama sasa yani wanatapatapa, ni kama wanazama kwenye maji. Ni kwa nini sasa? Ni kwamba yale mambo yao yalikuwa anafanya yamewaathiri au nini?
Dhambi zote hizo. Unaambiwaje siku zote mwandishi? Malipo ni hapa hapa duniani. Kule inaenda hesabu tu. Kwa hiyo wale vitendo vao walizokifanya, wale watu ni wamefanya dhambi. Wamefanya dhambi. Yaani wale walikuwa miungu watu. Wanaua watoto wa watu. Mwisho wa siku sasa ule uchawi umewapanda vichwani. Wamekuwa zile akili sio zao. Asikwambie mtu, damu ya mtu ina nguvu sana. Mwisho wa siku amekuwa kama amechanganyikiwa kutokana na yale maovu yao walowafanya. Akili inaruka. Ukishakuwa mchawi sana, mwisho wa siku akili inaruka.
Wanahaha, yani wanahangaika kweli kweli.
Yaani mwisho wa siku wamekuwa kama wamechanganyikiwa, sio bure, wamechanganyikiwa. Yaani mwisho wa siku mpaka unaonea huruma.
Ndio.
Yaani wanatia huruma.
Hii kuhangaika hangaika ndio kwamba ndio malipo ya uchawi hapa duniani au ni nini?
Ndio maana akakwambiaje, duniani malipo ni hapa hapa. Huko mbele naenda maneno tu, lakini duniani unafanya ubaya wako, Mwenyezi Mungu anakuonyesha hapa hapa kabla hujafumba macho. Kwa hiyo hichi ndio kinachowatokea. Ndio maana wanahaha ovyo, wanaoyafanya haeleweki. Yaani wao wanachofanya vile wanaona kama ndio nafuu wao, kumbe wanazidi kuaibika.
Okay, tunapoelekea mwishoni, labda unaweza ukawashauri nini? Kwa sababu imekuwa sasa ni kama aibu, mama yake anapiga magoti huko, Khadija naye anapiga magoti huko.
Yaani wale familia ile jamani, ni wamekuwa machizo wa mapenzi. Si mama mtu kweli, unachokula ndo unachokitoa. Haki ya Mungu, mimi ndo nimeamini. Kwa sababu tabia za mama ni kama mtoto, tabia za mtoto ni kama mama. Yaani wako hivyo hivyo wote.
Ifikie kipindi mimi mwenzako, mimi mwandishi kusema kweli, hawa habari zao mimi sasa hivi nishazichoka. Hawa watu wawili nimeshachoka kuongea mambo yao. Mimi ninachowaambia tu, Khadija kama Khadija, wewe umeshaachana na Juma. Hebu mwache mwenzio kwanza naye aambulie kwanza kwenye ndoa yake. Kwa sababu wewe umekuwa mtu kila siku wa kumtishia mwenzako maisha. Wa kumtishia mwenzio maisha. Kwa tusifikie stage tukafikia kipindi tukashindwa kuzikana. Wewe una mtoto kwetu sisi. Sisi wewe tuna ni ndugu yetu, manake ni ndugu kwa sababu tuna mtoto. Tumeshazaa na wewe. Kwa hiyo ifikie kipindi tusifikane mpaka tukafikia maadui, mwisho wa siku tukaja kutoa na roho, tufikie huko. Kwa sababu unaye mwenzio naye kiumbe. Wewe ulipokuwa kwenye ndoa yako hukubuguziwa. Ulimfanya Juma kama nini limonti. Unaibinya unavyotaka wewe. Basi mwache mwenzio naye. Usimuingilie mwenzio kwenye ndoa yake. Hebu kwanza mwache. Na wewe mama Khadija, wewe mama mtu, wewe mtu mzima kishetu usiojielewa. Hebu kwanza muite chini, kaa na mwanao aelewe. Hivi mwanao kwa nini hataki kuachika au dada? Haki ya Mungu wanawake jamani, tutaandamana juu ya huyu dada ni anatuzalilisha. Mwenzio kazaa watoto wanne kaachika yule dada. Alikushauri Khadija achika. Mimi mwenzio nimezaa watoto wanne na nimeachwa. Mwenzio mwingine anakwambia nina watoto wangapi kaachika. Wewe mtoto umezaa mtoto mmoja basi umezalia dunia nzima. Unatuzalilisha na wake wenzio kiukweli. Mimi mwenyewe mzee kilomita zimeenda, Bajuma kinaambia kwenda wa shida gani, naambia wa nini, naondoka. Tusitishiane bwana.
Wakiokoka labda unafikiri inaweza ikawasaidia, watarudi kidogo, nafsi zao zitatulia.
Amna muokokaji pale. Uwakoke uchawi wanamwachia nani? Kuna muokokaji pale. Wakienda kuokoka unajua kuna jambo analiunda tena. Hamna muokokaji, yani ndio asili yao, ndio maisha yao hivyo. Watenda hivyo mpaka kifo chao.
Lakini kuna mtu anafikiria kuwasaidia wale, labda unaweza kuwasaidiaje kama mtu anataka kuwasaidia, na wasaidiaje wale?
Sasa wale unawasaidia nini? Mama Khadija na Mama Khadija unawasaidia nini? Yaani sana sana kuchukua gunia la chumvi kulitia baharini. Unawasaidia nini wa? Na kati ndio maisha yao wachachagulia waishi hivyo. Mama kuna vibentedi, mtoto ndo kama hivyo, ana haha na dunia asoachika.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Haya, nashukuru.